Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatano tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025, Dominika ya kwanza ya mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza litatoka waraka kwa Waebrania sura ya pili aya 14 hadi ya 18, na somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya kwanza aya 29 hadi ya 39. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu alipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohane. Naye mkewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa, na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo. Akawaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenziwe wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana. Karibuni tusikilize tafakari fupi ya Injili. Wakristo wenzangu, ujumbe wa neno la Mungu leo ni juu ya uponyaji wa mwili na roho na juu ya sala. Injili tuliyosikia hivi punde, Injili ya Marko sura ya kwanza aya 37 inasema, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hilo nalitokea. Wataalamu wa maandiko matakatifu wanasema sababu za Kristo kuondoka ni mbili. Kwanza, alitaka kwenda kuhubiri wengine, kwa maana hakuja kwa ajili ya watu wachache, bali kwa ajili ya watu wote. Pili, Kristo hakupendezwa na imani ya watu wale walimfuata, si kutaka kusikiliza mafundisho yake ya Injili, bali kupata tiba ya mwili tu na wala si tiba ya kiroho. Hawakutambua Kristo kama Masiha. Hii inagusa moja kwa moja maisha yetu kama Wakristo wa Katoliki. Kumekuwa na kutangatanga kutafuta miujiza na uponyaji wa kimwili kwa wachungaji na manabii badala ya kutafuta uponyaji wa kiroho na kimwili. Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28 anatuambia na nukuu, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tukitenda dhambi tunakuwa na hofu kubwa ambayo huwa chanzo cha magonjwa mengi na kujiona kila tunalolifanya hatufanikiwi, maana tunajitenga na Mungu. Badala ya kutafuta dawa ya kutibu dhambi, tunadhani uponyaji unapatikana kwa wachungaji na manabii. Lakini dawa pekee ni kujongea kiti cha huruma ya Mungu kwa sakramenti ya kitubio. Tupeleke mizigo yetu kwa Kristo, ndiye daktari wetu na si wachungaji na manabii. Pia tupokee Ekaristi Takatifu iliyo chemchemi ya uzima wetu.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Rejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 54. Pili, Kristo katika maandiko matakatifu anatuonesha akisali mara kwa mara alfajiri na jioni baada ya kazi. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Rejea Injili ya Marko sura ya 1 aya ya 35. Injili zingine zinazomweleza Kristo akisali ni Injili ya Marko sura ya 6 aya 46, sura ya 9 aya 29, sura ya 14 aya 32 mpaka 38, Injili ya Mathayo sura ya 26 aya 39, aya 42 na aya 44, na Injili ya Luka sura ya 5 aya 16 na sura ya 22 aya 41. Sisi tu wafuasi wa Kristo tuige maisha ya Kristo ya kusali kila mara na tumpe Mungu nafasi, tutenge muda wa kuongea na Mungu. Katika familia zetu kama Wakristo tumekuwa tukielemewa na shughuli za kidunia kiasi kwamba tunakosa muda wa kusali pamoja kama familia. Hivyo tufanye shughuli zetu, tutenge muda pia wa kuomba na kumshukuru Mungu. Tuige familia ya Nazareti. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 41 na nukuu: basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa siku ya Pasaka. Wapendwa wasikilizaji wa TaaBoraFm, tutambue kwamba Kristo pekee ndiye mponyaji pekee wa mwili na roho, na kutoka kwa Kristo tunajifunza kusali daima, ili kwa njia ya sala Mungu awe pamoja nasi na kutusaidia kwa yale yote tutendayo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Serapion Kandula kutoka Jimbo Katoliki la Mpanda, ninayesoma masomo ya taalimungu mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu la Tabora.